Mume wangu, leo najisikia faraja kuwa uko nyumbani.
Naam baby. Kweli?
Yeah.
Basi nami nafurahi kusikia hivyo baby.
Unajua jumba lote hili kubwa nikikaa peke yangu, najihisi mpweke sana.
Mm. Basi leo niko kwa ajili yako.
Najisikia furaha mume wangu.
Leo niko kwa ajili yako full day. Kweli kabisa.
Kweli? Hatutatoka dina leo?
Leo tufanye jioni.
Jioni?
Jioni.
Mume wangu, nilikuwa nina wazo, ningependa, sijui lakini kama utakubali.
Naam. Mm. Ah, kuwa free, sema.
Kweli?
Sema kuwa free.
Mimi sasa ningependa tulete mfanyakazi humu ndani.
Yeah, baby. Fanya kazi.
Ndio kunisaidia kazi, nipate muda wa kukuandaa.
Baby, hata mimi mwenyewe nilikuwa nalifikiria hilo. Nilikuwa nalifikiria kwa kutokana na majukumu ambayo nafika nakutana bado ngali nafanya kazi.
Ndio.
Mimi mwenyewe nakuwa sipendezi kwa kweli. Lakini kama umejifikiria hivyo, sio mbaya. Sio mbaya kwa kweli.
Lakini mimi sipendi mfanyakazi ambaye tutaokota barabarani. Kuna ofisi kawaida huwa nitaenda kumtafuta tu, nitasaini mkataba namleta hapa nyumbani.
Okay. Ndio ulikuwa unasemaje sasa baby?
Si nimekwambia kuna vituo ambavyo huwa wanatoa wafanyakazi.
Basi mimi sina matatizo. Mimi sina matatizo kwa kweli, maana wewe ndio furaha yangu.
Unajua baby,
Naam baby.
nahitaji mfanyakazi.
Kweli?
Kweli?
Mbona surprise hivyo unanipiga surprise?
Sio surprise, nimekaa nikafikiria kuwa jumba lote hili huwa ninachelewa kukuandalia breakfast muda wa kwenda kazini. Nachelewa kukuandaa.
Mm.
Kazi nyingi tu humu ndani.
Yaani kweli hata mimi mwenyewe nilikuwa nafikiria hilo. Nilikuwa nafikiria hilo kutokana na jinsi majukumu ambayo unayo. Sasa
Nikiangalia Mungu ametujalia tuna maisha mazuri.
ni kweli kwa kweli.
Hatujakosa kitu mume wangu. Kwa nini sasa tusilete mfanyakazi?
Mimi sina tatizo. Si unajua kama mimi kwangu ni sema moja.
Kawaida najua.
Lolote ambao utakalojifikiria mimi kwangu hakuna shaka. Unajua kama wewe ndio ua langu. Sasa nikikupoteza naona kama nitakufa. Mimi sina tatizo kwa kweli.
Hutokufa, acha mambo ya kukufa.
Ah, acha.
Sipendi.
Acha sana.
Sasa kuna ofisi ambazo huwa wanatoa wafanyakazi.
Mhm. Ofisi.
Ndio.
Hey, hizi siku wanakuwa na ofisi.
Mtu saini mkataba, ndio. Wengi wa barabarani unakuta vibaka, wana tabia mbaya.
Ni kweli, kweli kabisa. Lakini baby, utakapokwenda kutafuta mfanyakazi, inabidi uangalie mfanyakazi ambaye ana heshima na hata atakija hapa akuheshimu kwanza wewe, alafu na mimi pia aniheshimu.
Yeah. Ndio dia, nitajitahidi kulifanyia kazi hilo jambo.
Fanya hivyo. Mimi kwa ajili yako niko tayari kufanya lolote lile.
Kama kawaida baby.
Alafu leo umesahau kitu wewe. Toka nikae hapa haujanikisi hata kunikisi.
Nimesahau nini?
Na umesha au kuwagi sio kawaida yako. Yaani hivi ndio nakuwa nikiwa mbali na wewe nakumbuka sana vitu kama hivi.
Umeridhika?
Ah, kweli kabisa.
Kweli, acha sasa nikaangalie mboga jikoni afu tule tulale.
Okay.
Karibu.
Asante dada.
Karibu mpaka ndani.
Asante tena kabisa dada yangu.
Jisikie huru.
Nimeshakaribia.
Karibu.
Asante mama.
Karibu.
Asante dada yangu.
Jisikie huru. Karibu kae.
Nashukuru.
Karibu.
Ndio.
Hapa ndio nyumbani.
Nimeshakaribia.
Jisikie huru.
Asante.
Unasikia sasa kaka?
Ndio dada.
Unapoingia ukikunja kona, chumba ambacho unafikia ndicho chumba chako. Unaweka mizigo yako, unaanza kazi.
Asante. Nashukuru sana.
Bila mashaka yoyote.
Nashukuru sana kabisa kwa kunipia kazi.
Mume wangu kwa sasa yuko kazini.
Ndio.
Ukifika mfahamiane.
Ndio jambo la muhimu zaidi.
Okay, unaweza kuweka mzigo wako.
Lakini kitu kimoja dada. Bo, ungeniongoza na kunielekeza sasa kazi zenye nitaanzisha kwa sababu nende nazitoa njiani. Kilichonileta hapa mimi ni kazi.
Kwa sasa sina kazi ngumu yoyote ambayo utakayofanya, ila kwa sababu unahitaji kufanya kazi, utarekebisha haya makochi, upanguse panguse pale, mimi naenda kulala.
Asante, nashukuru. Nikilala na mota kama kitu kabisa jamani. Nikilala naota, naota kama amenita. Nikilala naota, naota kama nanita. Siku gani na mimi ndakuwa na hivi? Oh, nikilala naota, naota kama amenita. Siku gani na mimi nitakazi hapa? Ewa shaka tumika tumika. Nabakia. Hizi kazi za ndani jamani. Siku gani na sisi tutabadilishwa maisha? Mungu tuangalie kabisa na sisi mwaka ijayo kama na sisi tutasa tukakuwa na vitu kama hivi.
Toba. Mke wangu. Mke wangu.
Karibu.
Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu.
Abe mume wangu.
Njoo. Haya ambao mimi ninaona ni macho yangu au ni miracle niko naona?
Hapana mume wangu, jambo la kawaida. Karibu kwanza ukae mume wangu tuongee.
Sogea pale, sogea pale.
Kuna nini mume wangu?
Sogea, sogea pale, kaa pale. Leo maana yake ndio tabia yako wewe. Mimi nikitoka wewe unaingiza.
Baby, nisikilize kwanza.
Nikusikilize nini? Nikusikilize nini? Maana mimi nikitokaga wewe unaingiza. Eh? Mimi natoka wewe unaingiza. Si ndio hivyo?
Baby, acha kunifikiria hivyo. Baby, kwani wewe uniamini?
Kwa hiyo ukaba wako ndio umeamua kutia sana hadharani, mimi nikiingia nivione. Si ndio hivyo?
Mume wangu, siwezi.
Nikusikilize nini?
Mume wangu nisikilize.
Mimi hapa leo tena wewe.
Mume wangu subiri, mume wangu subiri.
Wewe, unaona?
Mume wangu subiri. Nisikilize mume wangu.
Leo.
Mume wangu nisikilize.
Wewe, nipishe kwanza.
Mume wangu subiri kwanza mume wangu.
Kaa kwanza nipishe, nipishe. Unaona? Watu wanachezaka na vitu vingine lakini hapo cheza na mke wangu. Cheza na mali zote, vitu vyote mko ndani cheza nayo, lakini hapana mke wangu mimi. Unanisikia?
Mume wangu.
Boss, ungesikia
Unasema nini? Unasema nini?
Mume wangu, subiri kwanza mume wangu.
Uko unasema nini?
Acha kupanic, nisikilize.
Niache kwanza.
Kuna nini?
Maana wewe tabia yako, mimi natokaga ndio maana kila saa mume wangu sijui hivi na hivi.
Mume wangu.
Kumbe ndo tabia yako wewe unaingizaga, unaingiza, unaingiza. Alafu wewe, unaona wewe?
Sio hivyo. Sio hivyo mume wangu. Subiri nisikilize kwanza mume wangu, nisikilize basi.
Msikilize kwanza mke wako baba. Baba msikilize kwanza.
Sina cha kukusikiliza leo, sina cha kukusikiliza.
Msikilize kwanza mke wako baba.
Haiwezekani mimi ndio natoka kazini naenda kutafuta, wewe unaingiza wanaume humu ndani. Unanisikia?
Mume wangu basi nakuomba mume wangu, nisikilize mume wangu.
Leo ndio utanitambua kama mimi. Kama ulikuwa unacheza nyumba za watu wengine, kama ulikuwa unacheza nyumba za watu wengine,
Mume wangu subiri kwanza.
Baba usiniue bure baba, baba usiniue bure.
basi leo unaona wewe unachezaga na vitu vingine, lakini leo
Mume wangu naomba mume wangu nisikilize basi, mume wangu nisikilize, naomba mume wangu. Mume wangu, unakumbuka jana Mume wangu, kumbuka jana tulikuwa tumekaa hapa tunaongea.
Kukumbuka nini? Niko nakusikiliza, ongea.
Huyu ndio yule mfanyakazi ambaye nimeenda kuleta mume wangu.
What? Huyu ndio mfanyakazi?
Ndio. Ndio mume wangu.
Wewe una akili au? Eh?
Mume wangu.
Ule ndio mfanyakazi ule.
Ndio yule ni mfanyakazi nimemleta asubuhi mume wangu.
You are not serious. Ule ndio mfanyakazi huyu. Hivi wewe umeona au ni ulifikiria kwanza bila kuchukua za mfanyakazi umlete hapa?
Mume wangu nimefikiria, nimepewa vijana wanaofika 6, ila nimeona huyu anajiheshimu mume wangu.
Huyu. You are joking, my friend. You are joking serious. Mimi siwezi kuishi na mwanaume kama huyu. Huyu ni mfanyakazi. Mwangalie kwanza, mwangalie. Huyu. Huyu ni mfanyakazi huyu.
Mume wangu, kwani ana tatizo gani?
Huyu.
Mume wangu.
Mimi akae ndani kwangu huyu. Ndani kwangu mimi huyu hapa ikai.
Mume wangu, lakini tumeongea tukakubaliana mume wangu.
Kukubaliana sio huyu. Tumekubaliana mfanyakazi, hapana huyu. Unaniletea stari mimi ndani. Stari.
Basi mume wangu, nisamehe, nisamehe.
Haiwezekani. Mimi siwezi kuishi na huyu mwanaume mimi humu ndani. Siwezi kuishi na huyu mwanaume humu ndani. Siwezi.
Mungu.
Hapana, mimi nimeshakwambia siwezi, nimeshakwambia siwezi. Tena sikiliza kwanza nikwambie.
Nisikilize.
Tena unisikie. Unanisikia? Mimi siwezi kuishi na huyu mwanaume.
Mume wangu, hilo sio tatizo.
Ndio nimeshakwambia siwezi kuishi na huyu mwanaume. Tena sikiliza nikwambie. Kesho niamke nikutane ule mtu hayuko hapa.
Sawa, nitamwambia acha tumhifadhi usiku wa leo.
Ndio hivyo, nadhani umenisikia vizuri. Naona uko unaangalia angalia movie.
Ndio.
Kiwango, niambie kwanza, ule mtu tayari ashatoka? Ameshaenda?
Ameshaenda kitambo tu asubuhi mapema.
Maana ndio mwenyewe nilikuwa nimeamkia. Juu, baba. La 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 la, ni vitu vingine. Njoo kwanza. Nenda kazi yako kikavaa. Yeah. Maana hichi ndio kinanivutiaga hichi.
Acha hivyo sema mume wangu.
Asa nataka mimi. Naam.
Sasa hivi nataka niende kumwangalia rafiki yangu hapo chini.
Unataka kwenda? Mwangalia nani? Rafiki yako.
Rafiki yangu hapo chini.
Rafiki yako kweli?
Ndio.
Mbona uko mzaifu mzaifu sana make uko sawa unaumwa?
Leo tu siko sawa.
Kweli?
Haina shida.
Unajua kama ukikuwa kama hauko sawa na mimi nitakuwa siko vizuri.
Kawaida tu. Basi naenda kwa kazini.
Basi acha mimi niende. Acha mimi niende na wewe ukienda usikawie. Usikawii kurudi. Narudia tena, usikawii kurudi. Wewe ni nyumba langu la ndani. Sitaki nije nikukose huko ndani.
Sichelewi.
Ndio hivyo.
Sichelewi mume wangu.
Basi acha mimi niwahi.
Kazi njema.
Okay. Karibu, karibu. Karibu hapa ndio nyumbani.
Asante.
Karibu. Karibu sana.
Asante sana.
Karibu. Pia hapa ndo kwangu. Karibu, karibu nyumbani.
Asante.
Karibu. Karibu hapa nyumbani, ndio nyumbani kwangu hapa.
Asante sana kaka.
Mke wangu. Hello. Vipi uko? Oh, mpaka okay. Sawa sawa. Poa, si mimi nimekuja nyumbani mara moja kupumzika. Utanikuta hapa nyumbani. Okay, poa. Okay. Karibu sana hapa ndo nyumbani. Jisikie huru. Na mke wangu ametoka kidogo. Itabidi umsubirie akija ili akuoneshe mazingira jinsi utakavyo anza kuwa anatumika humu ndani.
Asante.
Sema mimi kidogo ningekuelekeza fasi ukaenda kupumzika. Na mimi nataka kuna shughuli ambazo nataka nimalizie.
Siwezi nikaenda kupumzika. Okay. Sawa.
Naam.
Samahani kaka, kwa ombi langu nilikuwa nahitaji kwanza nipate bafu nikaoge, nibadilishe nguo.
Bila samahani.
Najua na mimi mwanamke nimeshatoka mbali tena.
Ni kweli, hiyo ni kweli kabisa.
Utakuwa umenifanyia vizuri.
Hiyo ni kweli. Ya, okay. Basi twende basi nikuelekeze ambapo unaweza ukaoga na kuosha chumba chako ambacho utapumzika.
Hapo asante.
Karibu tena.
Hey, subiri. Ukahaba wako umeshinda kufanyia huko, yani unakuja kufanyia ukahaba ndani ya nyumba yangu. Nani kakuleta hapa? Na we ni nani ndani kwangu ulivyo hivi?
Kaka!
Kaka kaka nini? Kaka kaka.
Naam.
Njoo msaidie.
Nini? Eh?
Yaani
Huyu mtu mbona ananifokea?
Kuna nini?
mme wangu kweli.
Mke wangu, nini tena?
Yaani kahaba kama wewe ndani kwangu, bafuni kwangu, na haitoshi naenda chumbani kwangu kweli?
Nisikilize kwanza.
Nikusikilize mimi hapo unataka kukusikiliza? Nini ambacho utaniambia mimi nitakusikiliza kabisa? Kweli, nikuelewe kwa lipi sasa?
Nisikilize kwanza, nisikilize. Mke wangu, nisikie kwanza.
Nikusikia nini? Kahaba kahaba kama huyu kweli mme wangu, mimi nimekosa nini kwako? Kitu gani ambacho mimi sikufanyie mme wangu?
Mke wangu, nakuomba unisikilize. Nakuomba kweli.
Huna cha kuniambia mimi nikakusikiliza mme wangu. Sina cha kukusikiliza kama wewe ndani kwangu kweli.
Nisikilize kwanza, nisikilize kwanza, nakuomba nisikilize. Leo nilikuwa nimetoka. Baada ya kutoka ikabidi nijifikirie ile wazo ambalo tulikuwa uliwahi kuniambia kuhusu mfanyakazi. Ndio ikabidi niende nitafute mfanyakazi.
Hapo hapo, huyu ndio mfanya kazi mama niletea.
Si ndio huyu mke wangu, si mfanyakazi huyu.
Huyu ndio mfanya kazi mama niletea mimi mme wangu. Nimekuangalia usoni tangu nilipofika hapa, unamezea mate. Huyu ndio mfanya kazi mama niletea humu ndani. Kweli?
Kwani huyu ana kasoro gani mke wangu?
Mme wangu.
Mimi naona kama ana idara zote za kufanya kazi humu ndani, hana kasoro yoyote.
Hana kasoro yote. Ana idara amejaza kote. Hana kasoro yote kabisa.
Hana kasoro, hana kasoro yoyote.
Atakuwa na kasoro gani?
Mimi naona hakuna ubaya wote wenye yuko nao hapo kweli. Mimi naona hakuna ubaya wote kweli.
Unakumbuka ulichonifanyia mimi? Sasa nimesema sasa hivi kabla ya kufanya kitu chochote atoke.
Kitu gani? Ah, mke wangu hapana. Sasa ataenda aje hapa?
Atoke! Aende. Hamna muda wa kupoteza humo ndani, hata mdogo. Sitaki kumuona humo ndani. Aende.
Mke wangu. Mimi sikuelewi kwa kweli. Maana umelia, unalia, unalia, naomba mfanyakazi, naomba mfanyakazi, nimekuletea mfanyakazi.
Mimi ninahitaji ndio mfanyakazi, lakini sio mfanyakazi wa sampuli kama hii.
Mimi sijaona kasoro yoyote ni.
Malaya mkubwa, una kazi unachungulia chungulia, unachungulia nini kule? Unachungulia nini kule?
Lakini mke wangu, mimi sijaona kasoro, sijaona kasoro.
Utaonaje kasoro ukipitisha macho huku matako yote unaangalia kasoro gani utakayoona? Kasoro gani utakayoona hapo?
Ni mtihani.
Subiri mume wangu, tena tuelewane. Sitaki tujaze watu humu ndani.
Sasa wewe unataka nini kwanza?
Nataka atoke. Kwani wewe huna ulikotoka? Wewe huna ulikotoka?
Sikiliza kwanza, sikiliza kwanza.
Nini? Nisikilize nini?
Mimi
Mme wangu, mipapaso kama hii mimi sitaki. Tena sitaki.
mtihani. Basi nisikilize kwanza. Mwache basi akae leo, leo aikae, kesho
Leo usiku wa ulo, leo ni mkubwa. Na hapa alipo mletee nguo yake avalie hapa hapa sasa hivi anaondoka.
acha batone basi ndakusanya hizo nguo zako mle ndani.
Mwende na nani? Kamkusanyia umletee, anabaki hapa hapa. Mwende na nani?
Sina mwelekeza kule ndani.
Unamwelekeza, kamletee, kamletee, usipoteze muda, kamletee. Unamwelekeza, unamwelekeza nini?
Mke wangu, twende basi ni.
Tutakosana.
Basi hata basi nimletee tu.
Watu wengine mnakosa sehemu za kudanga. Mliambiwa hapa kwangu mna shida wadangaji nini?
Lakini mke wangu, hii kitu tunafanya hivi sio vizuri. Eh?
Vizuri ni ambavyo wewe ulivyofanya.
Acha basi nimshindikize, nataka nimshindikize.
Umsindikize wapi? Umsindikize wapi?
Tamfikisha hapa kwa mlango.
Umsindikize wapi?
Kwanza pikipiki.